Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Mkatavi TV ni Agosti 13 hii hapa. Tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa napokusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo Jumatatu nzuri kabisa hii hapa ya Agosti 13. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja sasa katika magazeti ambayo nimekuandalia siku ya leo hii hapa ya Blue Monday. Mpenzi mtazamaji, mi moja kwa moja nisipoteze muda, nianze kuletea vichwa vya habari sasa. Moja kwa moja nianze na gazeti hili hapa la Ijumaa Weekender. Wanakwambia washindi tusua maisha na Global, wanakwambia full vicheko, wanakwambia uchaguzi wa marudio, mgombea udiwani ashambuliwa, wanakwambia urithi mali za mzee Majuto kimewaka, anakwambia serikali ya ombwa kuingilia kati. Ukurasa wa 3 inapatikana iyapo habari. Tuingie katika gazeti jingine la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari anakwambia Injinia Sanga Mwauwasa tumedhamiria kuondoa kero sugu ya maji. Pia nakwambia Edward Lowassa msinigombanishe na Rais Magufuli. Anakwambia ataka aachwe achape kazi kwa ajili ya Watanzania wote. Dr. Bana asema ni hoja ya kitoto kusema watu wananunuliwa. Pia anasema hakuna ananunuliwa kwenda CCM. Pia nakwambia ataka Watanzania wamhukumu baada ya miaka 5 kwisha. Pia anasema utekelezaji wa sera, mipango makini ya CCM ndio kishawishi kikubwa. Alafu nakwambia Saidi Kubenea akili migogoro inawakimbiza upinzani. Pia nakwambia awataka waseme kama walinunuliwa Sumaye pamoja na Lowassa. Ukurasa wa 3 unaikuta hii hapo habari. Pia nakwambia CCM haikamatiki, yashusha kipigo cha mbwa koko kwa wapinzani, yakomboa jimbo na kata. Pia nakwambia mtendaji wa kata afariki kwa kusikia ziara ya DC. Ukurasa wa 4 inapatikana hapo habari. Nini kwenye gazeti jingine ili hapa la Tanzanite wanakuambia mgombea CCM Buyungu aongoza. Ukurasa wa 7 unaikuta hapa habari kwamba Dr. Kijaji ujenzi vituo vya afya nchini wapamba moto. Tanzanite hilo ukilishusha kwa chini kidogo hapo anakuambia mkurugenzi Twaweza ni mwanachama halali wa Chadema. Anakuambia namba yake ya kadi ya wanachama ni 0 1 1 64 88. Pia kwa chini hapa nakwambia Mbowe azuia ruzuku Chadema isitumike mapokezi ya Lissu. Anakwambia Majaliwa amwagiza RPC Lindi kumkamata katibu TSC. Ni baada ya walimu kumhukumu kwa ulevi, rushwa pamoja na kugushi nyaraka. Ukurasa wa 7 unaikuta hiyo hapa habari. Tanzanite kwa nyuma anakuambia Amunike kukutana na makocha wa ligi kuu. Pia anakuambia Tanzania ya pili michuano ya EAPCO. Moja kwa moja ni kamati gazeti jingine la Mwananchi hili hapa nakwambia serikali ya badili utaratibu utoaji vibali vya ujenzi. Mzee Makamba afunguka mtatiro kuhamia CCM. Pia nakwambia vurugu za tawala uchaguzi Arusha, mgombea udiwani wa Chadema ajeruhiwa, Makala achomwa kisu. Pia nakwambia wakala achomwa kisu. Pia nakwambia CCM yashinda maeneo mengi, wapinzani walia kuchezewa faulu. Pia nakwambia meli ya serikali yashikiliwa kwa saa moja Ukerewe. Wanahabari msisite kuomba msaada. Pia nakwambia jinsi shughuli za kibinadamu zinavyotishia uhai waziwa Victoria. Pia nakwambia polisi wakamata silaha ya kivita Kigoma. Gazeti la Mwananchi katika kurasa za juma nakwambia Salah, Sadio Mane waongoza mauaji Liverpool. Pia nakwambia Yanga yasuka ukuta wa chuma. Niingie katika gazeti hili hapa la Mtanzania, wanakwambia kafu ya mshangaa mtatiro kwenda CCM, uchaguzi wa vurugu. Pia nakwambia wafuasi mgombea udiwani wapigana visu Arusha, CCM yashinda viti vingi vya udiwani. Pia nakwambia Chadema yalia rafu jimbo la Buyungu. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakwambia waziri mkuu aagiza kigogo wa walimu wakamatwe. Pia nakwambia viwanja 4,000 Kigamboni kurudishwa serikalini. Ukurasa wa 3 pia inapatikana hii hapa habari. Kwa nyuma ukigeuza Mtanzania anakuambia Lulu Diva ajivunia ubunifu wake, Simba Mtibwa Sugar zaivutia kasi ngao ya jamii. Ukilishusha kwa chini hapo Mtanzania anakuambia Yanga ya mwaga Cannavaro kibabe, Makambo atupia kimoja akizamisha Mawenzi Market. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Niingie katika gazeti la Uhuru, wanakuambia Dr. Bashiru amtembelea mwasisi wa CCM Arusha, wanakuambia madiwani wazidi kukimbia upinzani. Pia anakuambia Meja Jenerali Muhuga aweka rekodi Katavi, uchaguzi Simba wanukia. Pia anakuambia CCM yaiangusha ngome ya Lowassa, yashinda kata zote Arusha, Chiza aongoza Buyungu, Chadema wafanya vurugu. Wanakuambia majambazi watatu wauawa, wakutwa na AK47. Katibu tume ya walimu matatani, amsingizia waziri mkuu atumia jina lake kughushi, wenzake wamtuhumu kwa ulevi pamoja na rushwa. Ukurasa wa 6 unaweza kuisoma hii hapo habari. Uhuru katika kurasa zake za nyuma nakwambia Cannavaro atoa somo zito Yanga, Arsenal taabani, Liverpool ya tesa, uchaguzi Simba wanukia. Tuingie katika gazeti la Nipashe, wanakwambia ndoa ya mwanafunzi kidato cha 3 ilivyosambaratishwa, Kubenea afunguka kuhamia CCM. Pia kwa chini hapo kidogo wanakwambia kamishna TRA aagiza ukaguzi saa 24 mipakani, vurugu zaripotiwa uchaguzi wa marudio, Simba kamili kwa ligi kuu bara. Ukurasa wa 32 inapatikana hii hapo habari. Kwa nyuma ukiligeuza gazeti hili hapa, mpenzi mtazamaji la Nipashe wanakwambia Simba sasa kamili kwa ligi kuu bara, kocha aeleza lililobaki ni dogo katika safu. Pia nakwambia Amunike makocha ligi kuu kuijadili Stars. Sasa moja kwa moja tuende kwenye gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, anakuambia Zitto Kabwe ahofia mdororo wa uchumi. Pia anakuambia Majaliwa aagiza katibu TSC akamatwe, Cannavaro bye bye Yanga akifyatua Mawenzi Market. Nakwambia inatisha sana. Inatisha nini? Mgombea Chadema achomwa visu, Lema adai kutemewa mate, CCM yashinda Tarime, Buyungu ngoma nzito. Habari hiyo unaikuta katika ukurasa wa 4 mpaka wa 5. Alafu pia wanakuambia Kafu nenda Mtatiro, yasema ameondoka na tiketi ya ndege kwenda kuiwakilisha Kafu kwenye mkutano Afrika Kusini. Pia wanasema polisi waliompiga mwandishi wazidi kung'ang'aniwa. Ukurasa wa 3 unaikuta hapo habari. Tanzania Daima kwa nyuma nakwambia Harmonize awapagawisha makamanda. Pia nakwambia Cannavaro bye bye, Yanga Sport Club ikifyatua Mawenzi Market. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Kwa chini kidogo hapo nakwambia Simba yataja kamati ya uchaguzi Kenya Tanzania zang'ara EAPCO. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hii hapa habari, mpenzi mtazamaji. Gazeti hili hapa la Tanzania Daima ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekukusanyia siku ya leo, siku ya Jumatatu tarehe 13, mpenzi mtazamaji, mwezi wa 8 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, sisi tunapatikana katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook pale unaweza ukaingia ukaandika jina pale Mkatavi wa Katavi, Mkatavi wa Katavi, na utatukuta pale na utakuta links mbalimbali ambazo tutakuwa tumekuwekea magazeti kama ya juzi, magazeti ya wiki zilizopita na habari mbalimbali tu ambazo unakuwa umezipita, basi utakutana na links pale katika page yetu hapo ya Facebook. Basi utaingia pale utakutana na hivyo vitu na utaendelea kusoma kama kawaida. Pia tufuate katika ukurasa wetu wa Instagram. Katika Instagram pia tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Mkatavi wa Katavi. Na hapa katika channel yetu nzuri kabisa hii hapa kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe, neno jekundu hilo hapo, au kama kwako wewe limekuja Kiswahili basi utaona limekuja limeandikwa fuatilia. Cha kufanya libonyeze tu ile hapo neno lililoandikwa fuatilia au limeandikwa subscribe, libonyeze na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa. Na pia kuna kakengele pembeni hapo, Kabonyeze pia na kenyewe basi hapo kengele katakuwa kana kushtua tu endapo tutakuwa tumeshakuwekea magazeti haya kila siku alfajiri hapa hapa asubuhi na mapema unakuwa unapata magazeti mengi ambayo yanakuwa yamejiri nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nikutakia Jumatatu njema na asante sana kwa kuitazama Mkatavi.